Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo. Je, utayari? Naam, kuna tabia ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Tabia yenyewe ni ipi? Ushaiona mtu ambaye mmeenda kwenye mkutano mahali, ni mkutano wa hadhara, watu wamekuja kwa wingi na kadhalika, labda ni sherehe tu ya graduation, labda ni sherehe ya harusi, labda ni sherehe tu ya kila aina, alafu mko pale, ama end year party ama media party, whatever, ni sherehe tu ya watu wengi. Alafu kuna mtu mmoja kati ya wale ambao wanatoa usemi ama mazungumzo ama speeches, anasimama pale anasema kidogo pale nitaongea kwa kifupi tu. Alafu mnangojea kwa kifupi, my friend, anaanza kuongea dakika 5 zinaisha, 10 zinaisha, 15, 20, kwa kifupi amalizi. Kwani kama hangeongea kwa kifupi ameongea 30 minutes, hiyo ni kwa kifupi. Kwa hivyo kama hangeongea kwa kifupi ingekuwa ni 3 hours ama yani, na saa hizo huna aibu kabisa, huna aibu. Ukimalizia unasema, sijui kama ni outro tu watu wanapenda kutumia, ama unasema na kwa hayo machache machache, tumekaa tumechoka tukingojea umalize, tunasimama hivi, tunasimama hivi, tunasimama, alafu ndio unasema kwa hayo machache. Really? Hayo machache dakika 30? Ai, acha hizo. Hiyo ni kutuenjoy ama kuna watu wenye hiyo tabia, yaani unaongea kwa kirefu alafu ukimalizia unasema kwa hayo machache. Hapana, please, ikiwezekana avoid kutumia neno kwa hayo machache. With those few remarks. Few remarks indeed. Ai, wacha hizo. Kama ni kwa kirefu ni kwa kirefu, kama ni kwa kifupi wache baki kwa kifupi. Lakini kudanganya tu nitachukua dakika moja ama mbili hivi, sitaki kuchukua muda wenu sana. Hutaki kuchukua muda wenu sana, nataka kuchukua. Wacha hizo. Kama una mpango tu wa kuchukua muda tuambie, ama usituambie, endelea tu. Lakini ukimaliza usituambie pia with those few remarks. Wachana hizo. Ongea, maliza, alafu sema nashukuru kwa muda wenu, alafu ondoke. Wacha kudanganya tu peupe tukikuona. Hiyo twasema kama wana vijimambo, hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara pataka. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.